Hali ya walimu katika mkoa wetu wa Singida iko wapi? Ikama ndo hii. Tukakuta kwenye elimu ya msingi tunao walimu 5,000 wanaohudumia wanafunzi 400,000 na kitu. Lakini tumegundua kwamba tuna walimu wengi wanaojitolea kwenye shule zetu za msingi, wako 331 wanaolipwa na wazazi kati ya shilingi 50,000 mpaka 150,000. Na idadi ya walimu katika shule, kuna shule ina mwalimu mmoja na maximum kuna walimu 32. Na shule 29 zina walimu mmoja mpaka wanne. Na kwa miongozo shule ya msingi kiwango cha chini ni walimu 6. Lakini shule ina mwalimu huyu mmoja. Tukaenda kuangalia kwamba hizo shule 14, can you imagine, in Singida ina mwalimu mmoja mmoja. Shule 14. Na kuna shule ina wanafunzi 441 lakini mwalimu ni huyu mmoja. Na hizo takwimu tunazo. Tukaja kuangalia uwiano sasa. Unajua shule ya msingi kila mtu unafundisha somo lolote. Uwiano wetu kimkoa ni mwalimu mmoja wanafunzi 87 inayovumilika. Lakini kuna shule 191 ambazo uwiano ni zaidi ya mwalimu mmoja wanafunzi 100. Na kama nilivyosema kuna shule ina mwalimu mmoja wanafunzi 441. Mhurumieni huyo mtu. Kwenye elimu ya sekondari walimu tunao 2188. Walimu wa sanaa ni wengi, walimu wa sayansi kama kawaida ni wachache. Lakini tuna walimu 123 wanaojitolea. Na idadi ya walimu kwenye sekondari sasa ni nafuu, ni 7 mpaka 40. Na 40 wako Mwenge sekondari pale. Lakini kuna shule 10 zina walimu kati ya 7 na 10. Na ukichukua kwa muktadha kwamba masomo yale ya lazima yako 7, matano ni ya sanaa, mawili tu ndio ya science. Lakini kuna shule 28 katika mkoa huu ina mwalimu mmoja mpaka watatu wa science. Ndio maana masomo mengine hayafundishwi. Lakini kuna shule 6 zina walimu watatu mpaka wanne wa sanaa. Na tukumbuke masomo matano ya lazima kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 ni masomo ya sanaa. Katika kipindi cha miaka miwili hii, 22, 23, 23, 24, tufanye nini ili tuweze angalau kuboresha mazingira yetu ya kutoa elimu? Kwa hiyo tumejikita kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza tunalotaka kulifanyia maboresho ili liweze kutusogeza pale tunapotaka ni kuboresha mahudhurio ya wanafunzi na walimu. Mtu avutiwe kwenda shuleni, mtu avutiwe kukaa shuleni. Hicho ndo cha kwanza. Yaani akifika saa 2 mpaka saa 8:30 akae pale afurahie kuwepo kwenye mazingira haya. Sasa atafurahiaje pale kama hakuna? Tukasema tufanyeje? Moja, tukamilishe miundombinu ili kuwe na mazingira mazuri, atakaa darasani vizuri, akitaka kwenda chooni kuzuri, akitaka kufanya kitu kinakuwa kizuri. Kwa hiyo hilo likawa la kwanza, ndio mkakati wetu wa kwanza. Lakini kingine, kutokana na jiografia, ili wale wanaotoka mbali waweze kukaa, basi tutafute namna ya kuwapa chakula wawe comfortable, wakae kwa muda wote. Eneo lingine ni kutoa sasa motisha kwa walimu na wanafunzi katika maeneo mbalimbali. Lakini kingine ni kuwa na huduma ya bweni kwa maeneo ambayo kweli yanahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo hiyo itawafanya wanafunzi muda wote wawe pale shuleni na wapende kukaa shuleni. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo letu la pili tulilokuwa tumesema, haya tumekaa shuleni, what next? Niko shuleni kuanzia saa 2 mpaka saa 8:30, nafanya nini? Tukasema sasa tuutumie ule muda vizuri wa kukaa pale shuleni. Na hii ni kwamba yani kila dakika iliyoko pale shuleni unayokaa itumiwe kisawasawa kwa mujibu wa mtaala ulivyotolewa. Tukasema tutafanyaje ili iwe hivi? Moja, walimu wawepo. Lazima walimu wawepo. Whether wa kudumu au wa kujitolea, lakini walimu wawepo. Lakini nyingine tukasema tuwaimarishe hawa hawa wachache waliopo ili tuweze kuwa utilize vizuri na waweze kutumia ule muda vizuri.
Kingine tukasema tutakuza matumizi ya TEHAMA katika masuala ya kufundisha na kujifunzia. Na tumeanza hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza, agizo lako liko kwenye hatua nzuri, tutaliwasilisha. Kingine tukasema kuwepo na uwepo wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Lakini kingine ni kufanya msawazisho wa walimu, na mwongozo upo. Ile shule ya mwalimu mmoja wanafunzi 441 si sahihi hata kidogo. Lakini tukasema tuwe na kutoa masomo katika muda wa ziada. Eneo la tatu tulilosema, okay, unavutiwa kwenda shuleni, umekaa pale, mambo yako yanaenda vizuri. Lakini tukasema lazima kuwe na eneo tuimarishe uwajibikaji na ushiriki. Na hii itawahusu wasimamizi wa elimu, itaihusu jamii na itawahusu wanafunzi. Kwa hiyo tukasema hapa tuimarishe uwezo wa wasimamizi wa elimu ngazi zote.